Injili kama ilivyoandikwa na Luka ilianza kwa kutuambia kuhusu kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji na Yesu wa Nazareti.
Na katika sehemu inayofuata, Injili ya Luka inasonga mbele katika muda. Yohana sasa ni nabii na anaongoza vuguvugu la urejesho akiwa katika mto wa Yordani. Na Waisraeli wengi wanakuja kubatizwa. Maskini, matajiri, watoza ushuru, hata askari.
Ni nini kinaendelea hapa?
Watu wote hawa wanajitoa kwa namna mpya ya maisha.
Kwa kuzamishwa ndani ya mto.
Hapo zamani za kale, Waisraeli walikuja na kuirithi nchi hii kwa kuvuka mto wa Yordani, na Mungu aliwapa jukumu, aliwaagiza wamtumikie yeye pekee, wampende jirani yao na kusimamia haki pamoja.
Na tunafahamu kutoka katika simulizi za Agano la Kale kwamba walishindwa kufanya hivyo mara kwa mara.
Kweli. Kwa hivyo Yohana anawahamasisha Waisraeli waanze upya, wazame tena ndani ya mto na waibuke wakiwa wamejitoa upya kwa Mungu wao, tayari kwa jambo jipya ambalo Mungu yuko karibu kulitekeleza. Na hivyo ni katika vuguvugu hilo la urejesho ambapo Yesu alijitokeza kwa mara ya kwanza.
Yesu anabatizwa na Yohana na mbingu inafunguka na sauti kutoka mbinguni inasema, "Wewe ndiwe mwanangu nimpendaye, nimependezwa nawe."
Sasa maneno ya Mungu hapa yanafungamana sana na maandiko ya Kiebrania. Mstari huu wa kwanza unatoka katika Zaburi sura ya 2, ambapo Mungu aliahidi atakuja mfalme atakayetawala akiwa Yerusalemu na atakabiliana na uovu miongoni mwa mataifa. Na kisha mstari huu unaofuata unatoka katika kitabu cha nabii Isaya na unamhusu Masihi atakayekuwa mtumishi na kuteseka na kufa kwa niaba ya Israeli.
Baada ya hayo, Yesu anaingia nyikani na anakaa huko kwa siku 40 bila kula chakula. Hiyo hali si ya mchezo.
Na katika simulizi hiyo, Yesu anaashiria upya safari ya Waisraeli ya miaka 40 walipokuwa wakitembea nyikani na wakashindwa kumtumainia Mungu wao na kwa hivyo wakaasi. Lakini Yesu alifaulu kwa kupinga majaribu na kumtumainia Mungu. Na hivyo simulizi hii inamwonyesha Yesu kama ndiye atakayeendeleza mbele simulizi ya Israeli.
Baada ya kuondoka nyikani, Yesu anarudi katika mkoa wa Galilaya, nyumbani kwao Nazareti. Yuko ndani ya sinagogi na anaalikwa kusoma maandiko.
Na anafungua gombo la Isaya na anasoma, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
Kwa nini awahubirie maskini?
Katika utamaduni wa Kiebrania, kuwa maskini halikuwa swala la kukosa pesa pekee. Ni swala lililohusu kuwa na hadhi ya chini katika jamii. Wanawake, watoto, wagonjwa na watu waliotengwa. La kushangaza ni kwamba kundi hilo lilijumuisha hata watu wenye pesa kama watoza ushuru. Wao pia walichukuliwa kuwa watu waliotengwa, na hivyo Yesu yuko hapa kwa ajili yao.
Kisha Yesu anaendelea kusoma.
Bwana amenituma kuwatangazia mateka uhuru wao, kuwaweka huru waliofungwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Inaonekana uhuru ni swala muhimu sana kwa Yesu.
Ndiyo, Yesu alikuwa akiwaweka watu huru kutoka kwenye magonjwa yao, kutoka kwenye maisha yao ya zamani, kutoka kwenye aibu yao, na alikuwa akiwaweka huru ili wawe sehemu ya ufalme mpya wa Mungu ambao Yesu alisema alikuwa akiuleta katika hali halisi.
Baada ya hayo, Yesu anawateua wanaume 12 kutoka miongoni mwa wanafunzi wake wote kuwa viongozi ili wamsaidie katika utume wake.
Na nambari hiyo ya 12 imechaguliwa kwa makusudi kabisa kuashiria makabila 12 ya Israeli.
Lakini hili ni kundi la watu tofauti tofauti. Kuna mvuvi, kuna mtu ambaye hapo awali alikuwa mtoza ushuru aliyeajiriwa na utawala wa Kirumi. Kuna mtu ambaye hapo awali alikuwa muasi aliyepigana vita dhidi ya utawala wa Kirumi. Yaani hakuna namna hawa watu wataelewana.
Sawa sawa, Yesu kwa makusudi kabisa aliwaleta pamoja watu waliotengwa na jamii na waliokuwa na uadui mkubwa baina yao, lakini ndani ya ufalme wa Mungu wameitwa kupatanishwa na kuishi kwa umoja. Kumfuata Yesu kulimaanisha kuingia katika mfumo mpya wa maisha. Na kwa hivyo Yesu aliendelea kufundisha, heri nyinyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri nyinyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri nyinyi watu watakapowachukia kwa sababu yangu.
Yesu hata aliwaambia wanafunzi wake wawapende maadui zao, wawe na ukarimu wa kushangaza hata kwa watu wasiowapenda, na kusamehe na kuonyesha rehema. Hii ni namna tofauti kabisa ya maisha.
Na Yesu hakufundisha hayo tu. Aliahidi kuwa ataongoza katika kuwa mfano wa maisha ya namna hiyo kwa kwamba atakuwa na ukarimu usio wa kawaida na atasamehe na kuwapenda maadui zake kwa kujitoa kikamilifu, yani kwa kutoa uhai wake.
Simulizi ya mwisho katika sehemu hii ya Luka ni ya kusisimua. Yesu anawachukua baadhi ya wanafunzi wake na kwenda nao juu ya mlima. Utukufu wa Mungu unajitokeza kama wingu angavu, na ghafla Yesu anabadilishwa. Na manabii wengine wawili wanajitokeza, Musa na Eliya.
Ehe, hao ni manabii wa kale ambao pia walishuhudia utukufu wa Mungu juu ya mlima. Kisha Mungu ananena kutoka katika wingu na kusema, "Huyu ni mwana wangu, msikieni." Luka anatuonyesha kwamba Yesu ndiye nabii mkamilifu, yeye ni neno la Mungu kwa Israeli.
Yesu na manabii hao wawili wanazungumza kuhusu kile Yesu atakachofanya atakapofika Yerusalemu. Atafanya nini?
Ataenda katika mji mkuu ili atawazwe kama mfalme wa kweli wa Israeli, lakini si kwa njia ambayo mtu yeyote angetarajia.
Na hivyo utume wa Yesu katika mkoa wa Galilaya unafikia tamati, na sehemu inayofuata ya Injili ya Luka inaanza na safari yake ndefu ya kwenda Yerusalemu.